Sasa hivi
Salama.
dadangu, nakuomba unisaidie. Tangia nilivyorudi nyumbani ndio haitaki kutoka kichwani dadangu. Nakuomba unisamehe sana dadangu. Mimi sirudi tena kukuteta dadangu. Tangia nilivyorudi nyumbani ndio haitaki kutoka kichwani. Nakuomba unisamehe mimi dadangu, sitakuteta tena.
Sikusamei. Ulivyokuwa unayaongea nimeyasikia yote. Hivi unajua mimi ni nani? Mimi ndiyo Sabla. Mimi sitetwi na sikusamei.
Dadangu, nakuomba unisamehe, mimi sirudi tena, sirudi tena dadangu, ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Ondoka.
Nakuomba unisamehe, mimi sirudi tena dadangu.
Ondoka.
Nisamehe mimi dadangu, nimekuelewa, sirudi tena mimi nakuahidi, sirudi tena. Nitoe mzigo basi uliokuwa kichwani. Mimi siwi mbea tena, sitosema kwa yoyote yule, nakuahidi.
Sawa, nitakusamehe. Ila ukirudia tena utakuwa mfano kuigwa katika hichi kijiji. Toa mkono. Potea.
Mke wangu Sabla. Hivi tangia umeanza uchawi mpaka sasa hivi umepata faida gani? Mke wangu, ushirikina una faida gani? Kwa nini kila siku tuzungumze kitu kimoja mke wangu? Kila siku umeniahidi kwamba utaacha uchawi, lakini mpaka leo kumbe unaendelea bado. Cheki unavyomdhalilisha mtoto wa watu. Amekukosea nini mpaka unamfanyia vile? Mke wangu, iko siku utakuja kujua kwamba hichi ninachokisema kwamba uchawi hauna faida yoyote. Uchawi hauna maana yoyote. Tangia umeanza kuwa mchawi umefaidika nini mke wangu? Kila siku unazungumza kitu kimoja mke wangu. Acha uchawi, acha ushirikina. Lakini iko siku utakuja kujua kwa nini mimi nazungumza hivi.